Sadaka sehemu ya 19. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Kalmas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mixi. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Mzee Madale alianza kufurahia mara baada ya kupata wazo la kwenda kwa waganga nchini Nigeria. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 19. Ndege kubwa ya shirika la ndege la Emirates la Uarabuni ilitoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abuja nchini Nigeria. Abiria wengi walianza kushuka kutoka katika ile ndege, na miongoni mwa abiria wale walioshuka alikuwemo pia Mzee Madale. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufika katika nchi hiyo ambayo iko magharibi mwa Afrika, na moja kwa moja alienda kukamilisha taratibu za uhamiaji pale uwanjani. Na baada ya kukamilisha taratibu zile, alitoka nje ya uwanja na kuchukua taksi miongoni mwa taksi nyingi zilizokuwepo pale nje ya uwanja. "Naomba unipeleke katika hoteli nzuri sana," Mzee Madale alizungumza akiwa anamwambia dereva kwa lugha ya Kiingereza. "Usijali bosi," yule dereva alimjibu kwa lugha ya Kiingereza pia. Dereva aliendesha gari yake akimpeleka Mzee Madale katika hoteli ya kisasa. Wakiwa njiani, Mzee Madale alikuwa akiufaidi uzuri wa mji wa Abuja. Ulikuwa ni mji mzuri sana uliokuwa unavutia kwa binadamu yoyote kufanya makazi yake pale. Baada ya mwendo mrefu, hatimaye dereva wa taksi ile aliegesha gari yake mbele ya viunga vya hoteli ya kifahari inayoitwa Aliawadhi Hoteli. Hii ilikuwa ni hoteli ya kifahari maarufu sana jijini Abuja. Wageni wengi wa hadhi ya juu waliokuwa wanatembelea Abuja walikuwa wanapenda sana kukaa katika hoteli ile. Mzee Madale akamlipa pesa yake dereva taksi yule na kumshukuru. Dereva alipokea pesa yake na kuondoka hotelini pale. Mzee Madale akaingia ndani ya hoteli ile na kuchukua chumba, na baada ya kupelekwa kwenye chumba chake alichokuwa amekodi, alijipumzisha na kupitiwa na usingizi mzito sana kutokana na uchovu wa safari. Ghafla akaanza kusikia sauti ya kicheko kikali sana na cha kutisha, na ndio iliyokuwa imemwamsha Mzee Madale kutoka kwenye lindi zito la usingizi. Alipoyafumbua macho, moja kwa moja alikutana na Bwana Mbuzi aliyekuwa amesimama pembeni ya kitanda ambacho alikuwa amelala Mzee Madale. Mzee Madale alishtuka sana kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba Bwana Mbuzi angeweza kumtokea hadi nchini Nigeria. Hakuwa ametegemea Mzee Madale. "Naona unahangaika sana Bwana Madale," Bwana Mbuzi alizungumza vile. "Safari hii lazima nikuangamize tu," Mzee Madale alizungumza kwa hasira sana, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba Mzee Madale alikuwa amechoka vile vituko vya ule mbuzi. "Yaani wewe mzee ni msahaulifu sana. Umekwisha sahau nilikwambia kwamba mimi sikamatiki?" Bwana Mbuzi alizungumza vile. "Mimi sikuogopi. Sikuogopi kabisa. Na safari hii lazima nikuangamize tu. Ha. Kwa hivyo huko umekuja kufanya kitu gani? Wewe subiri tu. Utakiona kilichomtoa kanga manyoya," Mzee Madale alizungumza vile huku akiwa anafoka. "Hakika wewe mzee ni limbukeni kabisa. Sasa utauona moto zaidi ya ule ambao nilikuonyesha hapo awali," Bwana Mbuzi alizungumza vile kwa hasira. "Haunitishi. Haunitishi nasema." Mzee Madale alikuwa anaendelea kufoka tu. Bwana Mbuzi alitoweka ghafla mbele ya uso wa Mzee Madale. Ingawa Mzee Madale alijifanya jasiri mbele ya Bwana Mbuzi, lakini katika moyo wake alikuwa akitishika sana. Hofu kubwa ilikuwa imemtawala sana. Bwana Mbuzi safari alionyesha kuwa na hasira kali zaidi dhidi ya Mzee Madale. Mzee Madale hakuelewa kabisa ni nini ambacho Bwana Mbuzi angelikwenda kumfanyia kwa sasa, lakini Madale yeye alikuwa ameshaamua kupambana na Bwana Mbuzi. Aliamua kufanya haraka ili kesho yake aonane na mganga ili aweze kumwangamiza kabisa Bwana Mbuzi. "Sasa boye mandonka na konzo mtababandele kota," sauti ya mganga ilisikika ikiongea huku Mzee Madale akiwa amekaa mbele yake juu ya mkeka. Mganga yule alikuwa anafahamika kwa jina lake maarufu la Onyeke. Huyo alikuwa ni mganga maarufu sana pale Abuja. Alikuwa anapatikana nje kidogo ya jiji la Abuja. Sifa za mganga huyu zilitokana na ufanisi wake katika uganguzi wa madhila mbalimbali yaliyokuwa yakiwapata watu. Na sifa za mganga Onyeke na ndizo zilizokuwa zimemfikia Mzee Madale akiwa bado nyumbani.
Na hii ni pale ambapo alikuwa akitafuta mganga wa kuweza kumwondolea tatizo la Bwana Mbuzi ambalo lilikuwa likimkabili. Sifa za Bwana Onyeke ndizo zilizokuwa zimemfanya Mzee Madale leo hii awe pale mbele yake akisaka tiba. Matemule Madakatonge. Mganga Onyeke aliendelea kuzungumza maneno ambayo yalikuwa ni mageni kabisa katika masikio ya Mzee Madale. Na katika kipindi chote ambacho mganga Onyeke alikuwa anazungumza maneno hayo, alikuwa anampiga piga kwa usinga kichwani Mzee Madale. Ndugu, na matatizo makubwa sana, mganga Onyeke alizungumza huku akiwa anamtazama Mzee Madale usoni. Tawile, Mzee Madale alikuwa anajibu tu vile. Unaandamwa na mzimu wa hatari sana unaoitwa Tekela. Mganga Onyeke alikuwa anazungumza vile. Mzee Madale hakujibu, bali alikuwa anamtazama tu mganga kwa hofu kubwa sana. Maneno kutoka kwenye kinywa cha mganga yalimtisha sana Mzee Madale, na hapo ndipo aliamini kwamba kweli mzimu Tekela ulikuwa ni mzimu wa hatari sana, kwa sababu hata mganga pia alikuwa amekiri wazi kwamba ni mzimu mkubwa sana. Ndiyo mganga, nimekuja kwako ili nimteketeze kabisa mzimu huyo, Mzee Madale alizungumza vile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 20. Mimi naitwa Felix.